Movie yetu inaanza, huyu mrembo anakohoa. Baada ya kukohoa, mpenzi wake akawa anamuuliza, upo sawa baby? Ah baby, nipo sawa, ni kikohozi tu. Hamna, usiniambie ni kikohozi tu, hebu ngoja niangalie. Hii inaweza ikawa ni tatizo kubwa na likawa sio swala zuri kwa mtoto wetu. Baby, ni kikohozi tu, nimekohoa mara moja. Mara moja hiyo inatosha kuwa changamoto katika afya yako. Hebu ngoja ni cheki niweze kugundua nini tatizo. Jamaa akawa anaangalia pale, akawa anamuuliza mambo mbalimbali, maswali mbalimbali kulingana na kile alichokuwa nakiona. Baby, tafadhali ni kikohozi tu, acha kucomplicate mambo, nipo sawa, si unaona sikohoi tena. Huyu mshikaji anaitwa Fabian na hapa yuko na rafiki yake anayeitwa Frank. Frank anamletea jamaa habari za biashara, ila jamaa muda wote anaangalia saa, kumbe alikuwa anasubiria mpenzi wake. Baada ya mpenzi wake kufika, huyu mpenzi wake anaitwa Chisom. Frank ikabidi aage kutokana na ile hatua ambayo ilikuwa imefikia pale. Baada ya Frank kuaga, jamaa akawa anamwambia haina shida rafiki yangu, tutaonana wakati mwingine. Hebu achana na mimi bwana, acha mimi niondoke nikaendelee na mambo yangu. Poa, tutaonana, haina shida. Jamaa akaaga pale, ikabidi aondoke. Baada ya Frank kuondoka, mwamba akawa anampigia mahesabu ya muda aliochelewa mpenzi wake. Hatari sana huyu. Chisom akawa amefika kwa Bisola. Huyu Bisola ni shoga yake, pia ni dada yake na Fabian. Akawa anamuuliza, vipi mrembo, anaendeleaje kakangu? Kakako bwana anaendelea vizuri, lakini kuna shida niona kwa kakako. Shida gani tena? Kakako bwana ni mtu ambaye anaonekana kwake hamna jambo dogo, kila kitu anakifanya kuwa ishu kubwa. Yaani hicho kitu kinanikata sana, inaonekana hatutafika mbali. Tafadhali mrembo, huyo ndo kakaangu, unatakiwa umzoee. Nimzoee jamani, kwa tabia kama hii tutafika wapi? Utafika tu, ila utamzoea tu, hakuna kitu kitaharibika. Sawa, ila ananikata sana maana mambo yake jamani. Frank tena amemtembelea jamaa yake Fabian. Kufika akakuta maandalizi kibao, akawa anamuuliza kuna nini hapa, umekuja kwangu bila taarifa? Ah, rafiki yangu, kuja kwako mpaka nije na taarifa? Kama unavyoona kuna ugeni hapa. Kuna ugeni wa namna gani hiyo ndugu yangu? Hebu niambie. Ah, ni ugeni tu wa kuja kula na kupiga stori, baada ya hapo tunaagana. Mnaagana vipi? Hebu weka mambo sawa hayo. Tutaagana kwa namna tofauti. Mgeni wangu anakuja. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa heri, tutaonana wakati mwingine. Sawa, ngoja niende basi nikaendelee na mishe zangu. Frank ikabidi aondoke amwache Fabian kupokea ugeni ule ambao alikuwa ameutarajia. Baada ya Chisom kufika, jamaa akawa anambusu mpenzi wake, anamwambia baby, unanukia sana. Aisee, karibu, nimekuandalia chakula kizuri na imani utaenjoy katika hiki chakula. Baada ya kukaa, jamaa akawa anamwangalia bibie mpaka akawa anajishtukia, anamuuliza kuna nini? Ah, hamna kitu, unajua nimeangalia uzuri wako, siishi kuangalia uzuri wako, unanivutia sana. Baada ya kumaliza kula chakula mezani, wakahamia kitandani, wakamalizia ule mchezo ambao walikuwa wameutarajia kuufanya. Baada ya Chisom kutoka kwa Fabian akarudi ofisini. Alivyofika ofisini akakutana na shoga yake Bisola. Bisola akawa anamsimulia, yaani unajua yule mtoto amenisumbua, nimemwambia nitakupasua, hunijui mimi sio wa kuchezea. Alivyoona anaongea huku anajijibu mwenyewe, ikabidi amshtue shoga yake, anamuuliza, hey, mrembo, kuna shida gani? Hebu niambie. Bwana ongea alafu najijibu mwenyewe. Hapana, kuna vitu nilikuwa nafuatilia alafu nakusikiliza. Unanisikiliza wapi? Bila shaka huyo ni kakaangu anakusumbua. Hebu niambie, kaka yako wapi? Ni kakaangu huyo eh? Naona umedata. Ah, ise amekumaliza kweli. Ehe, jana mlifanya nini? Hamna, anakuhusu nini haya mambo? Ah, umeisha. Jioni yake mtu nne hawa wakawa wametoka out. Wakati wakiwa huko, Bisola akawa anawaangalia jinsi ambavyo wanapendana, akawa anasema aisee, nawaonea wivu kweli, natamani na mimi ningekuwa na boyfriend. Yaani wewe muda wote uko na mimi hapa uniangalie hata kama boyfriend. Wakati wakiwa pale, Chisom akaaga akasema ngoja niende toilet mara moja. Jamaa akakaa pale, alivyokaa mawazo yake yote akawa kwa mwanamke wake, akawa anaangalia saa. Muda wote huu bado yuko chooni. Jamaa ikabidi amfate. Wale wenzake wakabaki wanashangaa kuna nini? Jamaa alivyofika kule, mrembo akatoka chooni, anamwambia baby, nimekufuata. Umenifuata mpaka chooni? Hivi wewe unaona hiki ni kitu sawa? Hapana, unajua mimi siwezi kukaa hata dakika moja bila. Hapana mpenzi, hiki kitu unachofanya sio sahihi. Niko tayari kuwa mlinzi wako. Hapana. Kesho yake Chisom alikuwa hajisikii vizuri. Jamaa ikabidi ampigie simu, akawa anamuuliza baby, uko sawa? Amna, najisikia kama na homa homa. Una homa? Eh.
Jamaa akakata simu. Baada ya kukata simu, mwanamke akabaki katika mshangao. Ghafla jamaa akafika nyumbani. Bebi umefika? Eh, nimefika, maana unajua wewe ndio kipaumbele changu katika haya maisha. Bila wewe siwezi nikafanya kitu chochote. Unaendeleaje? Nipo sawa. Jiandae basi twende hospitali. Hapana bebi, hamna haja ya kwenda hospitali, mbona naona nipo sawa tu. Ehe, tuangalie movie sasa. Mi siondoki hapa mpaka uwe sawa. Sawa, haina shida, kama umeamua hivyo tutakaa. Asubuhi yake bibi akaamka hajisikii vizuri. Jamaa ikabidi amuulize, bebi uko sawa? Nipo sawa, ila najisikia kuna uchovu uchovu katika mwili wangu. Jamaa akasema hii sio dalili nzuri, hebu ngoja kwanza nikajiandae nije twende hospitali. Bebi, hamna haja ya kwenda hospitali. Hapana, twende tukaangalie, inawezekana likawa tatizo kubwa. Walivyofika hospitali wakapata taarifa ambazo ziliwashangaza kweli. Daktari akawa anawaambia hongereni, mwanamke ana mimba ya wiki 6. Nini? Mimba ya wiki 6 eh? Kwa hiyo haya mambo yote ilikuwa ni mimba eh? Kwa hiyo hongereni sana. Baada ya hapo jamaa ikabidi aanze kumwelezea mwanamke vipengele vyake. Chisom anaambiwa na Fabian, baby, unajua sasa hivi wewe ni mjamzito, kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana, tuangalie afya yako na afya ya mtoto wetu. Baby, mbona niko sawa tu, ndio kwanza wiki 6. Wiki 6 ni nyingi sana mpenzi, mimi nahitaji uwe makini sana na nahitaji tumlinde huyo mtoto, kwa hiyo sitaki kitu chochote kitokee. Unajua mi sio mlemavu. Sawa, naelewa kuwa wewe sio mlemavu na mi nipo hapa kwa ajili ya kukulinda, kwa hiyo naomba uwe unanisikiliza tafadhali. Baada ya hapo jamaa yetu akakutana na rafiki yake. Alivyokutana na rafiki yake, rafiki yake Frank akawa anamwambia, vipi Fabian, una shida gani? Mbona unaonekana mawazo yako hapa? Shida ni huyu mwanamke. Huyu mwanamke ana ujauzito. Sawa, ana ujauzito, ni jambo zuri sana hilo. Hongera sana rafiki yangu, hongera sana. Sawa, hongera, ila namuona yeye hataki kunisikiliza. Kila kitu ambacho namwambia yeye anakipinga pinga tu. Kwa hiyo unatakaje? Mimi nataka niishi naye nyumba moja. Fuatilia, anaweza akakubali. Baada ya Chisom kukubali kuishi nyumba moja na Fabian, Fabian akaanza vipengele siku ya kwanza tu. Jamaa hapa anamuuliza, bebi, unaenda wapi? Naenda kuchukua maji. Mrembo kama wewe hutakiwi kujisumbua, si unaona na hali yako ulionayo, unatakiwa ukae chini utulie, ili mimi niweze kukuhudumia. Ni maji tu. Ah, sawa, kaa. Ehe, unahitaji maji aina gani? Ya moto, ya baridi au ya uvuguvugu? Nahitaji maji ya baridi. Haya, sawa, nakuletea hapo, we kaa hapo nisubiri. Mwanamke akakaa na mawazo kweli. Fabian amekuwa ni mdadisi kweli kweli. Hapa yuko bize katika internet ana search makala mbalimbali juu ya mama wajawazito na namna ya kuishi nao. Hapa alikutana na makala akawa anamuuliza mpenzi wake, bebi, hivi kuna wakati unakuwa unajisikia unahitaji kula udongo? Kula udongo? Umetoa wapi mawazo kama hayo? Naangalia hapa wanasema kuna mama wajawazito huwa anajisikia kula udongo. Mwanamke akamwangalia, jamaa akamuuliza, hebu niambie basi kama unahitaji kula udongo, nipo tayari kuagiza. Hamna bana, bwana mimi niko sawa tu. Upo sawa? Kwa hiyo nisiagize udongo? Achana na hilo wazo la udongo bana. Mimi nipo sawa, sina hata haja ya kula udongo. Basi sawa, kama ni hivyo umeamua, hamna shida. Mshikaji Fabian ameendelea kuwa mdadisi. Hapa Chisom anashtuka kutoka usingizini, anamkuta jamaa yuko bize kweli katika laptop yake. Akamuuliza, bebi, unafanya nini? Ah, kuna vitu hapa nafuatilia. Mpenzi wangu, hebu acha kujipa stress. Ama mambo mbona ni sawa tu. Wewe unajifanya unatafuta sana vitu. Vitu vinaenda kawaida tu. Wewe ndio una complicate mambo. Hebu njoo tulale mpenzi wangu, achana na hayo mawazo. Ah, unajua unapokuja swala lako natakiwa niwe makini sana. Mshikaji Fabian amekuwa mdadisi sana. Swala hili linamkera kweli mwanamke wake. Hapa anamuuliza mwanamke, bebi, kuna muda unajisikia kizunguzungu? Mwanamke akakasirika akamuuliza, Fabian, umekuwa daktari kuanzia lini? Ah, najaribu tu kujali. Kujali vitu gani? Unajua unanikera sana na maswali yako. Mpenzi, mi najali tu, nakujali wewe pamoja na kiumbe ulichokibeba tumboni. Hebu acha kuniuliza maswali ya ajabu. Tafadhali, hebu niambie, kuna muda unajisikia hali hiyo? Mwanamke akamkata jicho. Jamaa alivyokatwa jicho akaona sipati ushirikiano. Ah, basi kama hutaki kunipa majibu, ila nilitaka tu kukujali. Asubuhi iliyofuata jamaa akiwa katika mishe zake, mwanamke akaja akawa anamuuliza, bebi, umeagiza nini hiki? Hicho ni kwa ajili yako. Kwa ajili yangu kitu gani? Wewe nimekuagiza uniletee baga, wewe unaniagizia matunda. Matunda ya nini? Badilisha bana, fanya kile kitu ambacho nakuagiza. Haya matunda utakula mwenyewe. Kaagize kile kitu ambacho nimekuagiza, sitaki haya matunda. Usiku Fabian akawa anamwamsha Chisom, bebi, bebi, hebu amka. Niamke, kuna nini?
Amka tafadhali, naomba hicho kitu kiwe cha muhimu sana. Ni kitu cha muhimu sana, tafadhali amka. Hivi sasa hivi mtoto wetu atakuwa kama huyu? Yaani wewe Fabian, hicho ndio kitu cha kuniamshia mimi, umenikata usingizi wangu kwa ajili ya hilo. Nahitaji kujua labda anakuwa kama hivi. Mwisho wake utasema mtoto wetu anafanana chura. Sitaki hayo mawazo. Baada ya Chisom akapiga chafya, jamaa akaanza kumng'ang'ania, bebi, hebu amka bana, twende hospitali. Hii inaonekana itakuwa tatizo kubwa. Hapana bana, ni swala dogo tu hili. Ni chafya, chafya hamna, inaonekana sio hali nzuri. Twende hospitali tukajue tatizo. Walipofika hospitali, baada ya vipimo vyote, daktari akaja na majibu, anamwambia mbona mpo sawa tu, presha iko vizuri. Jamaa akaanza kuuliza maswali pale, kila kitu anachouliza daktari anamwambia yupo sawa kabisa. Alafu daktari, kuna hili swala, anapenda sana kula baga, vipi hiyo? Baga ni sawa tu, anaweza akala, ila sana sana ajali sana kula matunda. Aha, ajali kula matunda eh. Vipi kuhusiana na mengine? Mwisho daktari akauliza, hivi kati ya wewe na yeye nani ni mjamzito? Katika hali hii ina maana ni wote sisi, mimi na yeye ni wajawazito. Mi naona mpo sawa. Nipo sawa. Mnaweza mkaenda nyumbani, mpo sawa, haina shida. Sawa. Bisola akaamua kumtembelea Chisom alivyofika. Mrembo wangu unaendeleaje? Niko poa, za muda safi, hawajakaa sawa. Fabian akaja na kopo lake anatikisa kuulizwa nini hiki? Hivi ni virutubisho ambavyo anatakiwa avitumie huyu mama, hakikisha anavitumia hivi virutubisho, ni kwa ajili ya afya yake. Ih, Bisola akawa anashangaa, kuna nini? Kuna nini kinaendelea hapa rafiki yangu? Hebu niambie. Yani hii ni too much, yani nimechoka sana. Huyu kakako kila kitu ananiamrisha jamani, maisha gani haya? Pole pole sana mrembo wangu, pole sana. Mi sipendi haya maisha, haya maisha ya kitumwa. Maisha gani haya tunaishi? Tafadhali, yani ananikaba. Jioni yake Fabian akamtoa out Chisom. Aliyofika huko akawa ameagiza menu ambayo Chisom hakuielewa. Akawa anamuuliza mhudumu, mhudumu, nini hiki? Hii ni menu ambayo ameagiza mme wako. Mme wangu? Wewe ndio umeagiza vitu vya hivi? Mme wangu, mme wangu wa wapi? Mimi nimeagiza kitu cha maana. Kwa nini unanibadilishia menu? Hii ni nzuri kwa afya yako. Sitaki bana hayo mambo, usinipangie vyakula vyakula. Baada ya kurudi nyumbani, bibi anatoka chooni anakuta jamaa amepanga mito kitandani, akauliza, hebu nieleze nini maana hii? Hii ni nzuri kwa ajili ya afya yako. Sasa naingiaje hapo? Ngoja nikuonyeshe namna ya kuingia. Natoa huu mto hapa, unapita afu nalala. Ulalaji gani huu? Mbona naonekana kama nimekabwa? Ndio lengo halisi hilo, ili usichezecheze ukamuumiza mtoto. We bana unafanya vitu vya ajabu sana. Sio vitu vya ajabu, kila kitu unachofanya hapa ni kwa ajili yako na kwa ajili ya mtoto wangu. Kwa hiyo naomba univumilie katika hili. Fabian ni mwanaume wa sampuli ya kipekee. Hapa mrembo anataka kutoka, jamaa anamuuliza, bebi unaenda wapi? Naenda kwa rafiki yangu na viatu virefu hivi. Utaumia. Hebu ngoja nikubadilishie viatu. Kuna viatu vizuri sana ambavyo unaweza ukavaa wewe mrembo. Viatu gani bana? Mi naona nivae hivi hivi. Hapana, utamuumiza mtoto na sio nzuri kwa afya yako. Hebu vaa hivi hapa viatu hivi. Hivi viatu ni vizuri sana. Hivi viatu vitakupendeza huko uendako. Bana wewe sasa unaniharibia safari yangu. Unajua mimi nilikuwa nataka kwenda kwenye safari. Hapana, wewe naomba unisikilize. Unajua bana, nimeshakata hata mudi ya kwenda kwenye hiyo safari. Acha tu nikalale tu. Baada ya Bisola kupokea malalamishi kutoka kwa Chisom, ikabidi amfate kaka yake. Akawa anamuuliza, kaka, unaishije na rafiki yangu? Hapana, mimi nafanya kitu ambacho naona ni bora kwa ajili ya mtoto wangu. Unafanya kitu bora kwa ajili ya mtoto wako? Huoni kama ni too much? Sio too much. Mimi nafanya kile kitu ambacho wataalamu wanasema. Sasa sidhani kama kuna mtu anaweza akanielekeza vizuri zaidi ya wale wataalamu. Wataalamu gani? Unajua huyu mwanamke anakuchoka. Sikiliza, mimi sitaki unipe mawaidha namna ya kuishi na mwanamke wangu. Wewe kama huna cha kuongea, kaendelee na mambo yako. Jioni yake ilivyofika, gari likawa limewaka. Mwanamke akawa anamtaka mpenzi wake. Mara baada ya kukutana naye, jamaa akakata mudi, akawa anamuuliza, bebi, kuna shida gani? Unajua hiki kitu sio sawa. Sio sawa vipi? Hatufanyi jambo sawa. Jambo sawa kivipi? Tunaweza tukamuumiza mtoto. Unaongea vitu gani wewe? Hivi uko sawa kweli? Yaani unaona hichi kitu unachokisema ni sahihi kabisa. Ni sahihi kwa sababu mi namjali sana mtoto. Namjali mtoto vipi kuhusu mimi? Hujali kuhusu hisia zangu. Hivi unafikiri mi najisikiaje? Hapana, tuwe makini tu. Mi nahitaji tufanye mambo kwa uzuri. Hapana, unanikera sana wewe mwanaume. Yaani kama utaendelea na haya mambo, nadhani hatutaelewana.
Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya kliniki. Chisom ikabidi amuulize daktari swali ili kumtega jamaa. Daktari, ni sawa kufanya seksi wakati huu? Ni sawa. Kwanza ni tendo ambalo linaongeza furaha, ni tendo ambalo linaongeza hamasa na ni tendo ambalo litawaimarisha zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo mnatakiwa mlifanye mara kwa mara kwa ajili ya afya zenu na kwa ajili yenu. Sawa daktari, nashukuru kwa hilo. Baada ya hapo, bibie Chisom akawa anamwangalia jamaa, jamaa akawa anaona aibu kutokana na kile kitendo alichofanya siku iliyopita. Matendo ya Fabian akamfika Chisom shingoni, akawa amechoka kabisa, hataki hata kusikia habari hizo. Ikabidi amwambie, bebi, mi naona sasa hivi matendo yako yamenifikia hapa, siwezi kuendelea kabisa na wewe, unafanya matendo ya ajabu sana mpenzi. Kwani unakuwa hivyo? Mbona mi nafanya kila kitu kwa ajili yako, unafanya kila kitu kwa ajili yangu. Nataka kukulinda, unanilinda, badala yake unanipoteza. Wewe sio kunipangia mambo katika maisha. Mi naona tuachane kwa sasa, kila mtu afanye mambo yake. Hapana mpenzi, usinifanyie hivyo. Sio kwamba nakufanyia hivi, ni wewe ndio unajifanyia hivi. Kwa heri, kafanye mambo yako na mimi naenda kufanya mambo yangu. Bisola ikabidi amfate Chisom kwa niaba ya kaka yake ili kuweza kumwombea msamaha. Akawa anamwambia Chisom, tafadhali mpenzi, unajua kakaangu hakuwa hivi kipindi cha nyuma, tulikuwa tunaishi vizuri tu na alikuwa ni mtu mwenye kujiamini, lakini kuna tatizo ambalo lilinitokea mimi na yeye ndo alitakiwa nilinde. Nilitekwa na familia yangu ikadaiwa hela nyingi sana, kwa hiyo familia yangu ikazilipa zile pesa, na baada ya hapo kakaangu amekuwa ni mtu wa kuhisi mambo mabaya tu wakati wote. Kwa hiyo naomba umsamehe tafadhali. Baada ya Bisola kumwambia kila kitu Chisom, Fabian ikabidi ampate Chisom ili kuweza kumweleza mambo yaliyotokea kipindi cha nyuma. Bisola akamwambia usijali, dada yako ameshanieleza kila kitu na wala huna haja ya kuendelea kunieleza. Mimi nimeshakusamehe, kwa hiyo tutarudi, tutakuwa kama mwanzo ilivyokuwa. Na huo ndio unakuwa mwisho wa mzigo wetu huu. Umeuonaje mtazamaji? Kama umeuelewa, naomba ulike ili iweze kufikia watu wengi zaidi. Asanteni na kwaherini.